Kawaida mnavyofahamu, kabla msimu haujaanza huwa tunaandaa mwongozo wa ununuzi kwa nchi nzima. Sasa tumeshaandaa na kuna maboresho tunamalizia malizia, lakini kama tulivyosema kwamba wale ambao walikuwa wanaingia sokoni wana kinyemela usiku, safari hii nafasi hiyo hawataipata kwa sababu tayari msimu tunaoanza mapema, na bahati nzuri sasa ndio pamba inapasuka, watu wameanza kuvuna. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba wajiandae kuto kufanya mabaya, kwa sababu tayari na sisi tushabaini mbinu zao zile ambazo hazipendezi za kuhujumu wananchi wengine ambao wametumia nguvu yao kulima kwa ajili ya kujinufaisha kimaisha yao. Lakini sasa kuna watu wanapita wananunua kwa bei chini ya bei elekezi. Bei elekezi sitaisema sasa hivi kwa sababu waziri mwenye dhamana yupo, atasema siku husika bei ataitangaza. Lakini tunawaomba tu wale wenye tabia ya hivyo waache, kwa sababu tayari sisi tunayo mbinu ya kukabiliana nao.
Ni wasihi wakulima waliotumia nguvu zao, fedha zao za kutosha, wakatoka jasho, wawe watulivu. Tarehe 20 Mheshimiwa mgeni rasmi atakuja hapa, yawezekana na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya kilimo. Kwa hiyo tutapata matangazo rasmi ya uzinduzi wa msimu wa manunuzi, mauzo, gharama halisi, bei elekezi. Kwa hiyo mkulima, ni wakati wa kuangalia thamani ya jasho lako. Usitapeliwe, wasije watu chini chini wakaangalia una changamoto za fedha. Subira ilikuwa kubwa tangu maandalizi ya shamba, kulitunza shamba kufikia wakati huu. Kwa hiyo niwape wito kwamba wawe watulivu, tumebakiza siku chache sana.
Nukta TV.